Tumempokea balozi wa India hapa nchini. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana kuhusu mahusiano ya kielimu kati ya India na Tanzania kwenye maeneo ya elimu, sayansi na teknolojia. Pamoja na mengi ambayo tumezungumza, moja, amenieleza kusudio la waziri wa elimu wa India kunialika kwenda India, na nitafanya mipango kadri itakavyowezekana niende mwezi wa 8, kwa sababu kuna mkakati wa kuanzisha Indian Institute of Technology hapa Tanzania. Indian Institute of Technology, taasisi ya teknolojia ya India, ni sawa na MIT, ni Massachusetts Institute of Technology ya Marekani. Ni taasisi ambayo inatoa elimu ya juu sana ya mambo ya uhandisi pamoja na information technology. Ni vigumu sana hata kupata nafasi ya kwenda kusoma katika vyuo vyao. Sasa wameamua sasa hivi watakuwa wanaanzisha kampasi nje ya India kwa utaratibu ambao nchi na nchi zitakubaliana. Tayari wamekubaliana kuanzisha kampasi Abu Dhabi, wanafikiria kuanzisha Singapore, lakini kwa Afrika wanafikiria kuanzisha hapa Tanzania. Balozi tayari ameshakutana na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumweleza hili, na sisi ambao tunafanya kazi chini ya rais wetu tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kutafuta eneo na kuanza hiyo taasisi ianze mara moja. Balozi anasema kwamba serikali ya India ingependa kuanzia mwakani tayari tuanze kuchukua wanafunzi. Maanake ni kwamba lazima tutafute mahali ambapo tayari tuna majengo ya kuanza kufundisha mwakani, na watakakuja kufundisha hapa wangependa kukaa mahali ambapo kuna huduma nzuri, kuna uwanja mkubwa wa kimataifa wa ndege, kuna huduma nzuri za afya. Watoto wao wanaweza wakaenda katika shule ambazo wanaona zinawafaa, kwa sababu kama tunataka kuchukua maprofesa wazuri kweli kutoka Indian Institute of Technology, lazima tutafute mahali ambapo wakija watakaa na watafurahia. Kwa hiyo tutakachofanya, nitaenda India, nitakutana na waziri mwenzangu, nitaenda kutembelea Chennai ambapo ndio tayari kuna ndio center ambao wanataka kuja kujenga hapa. Halafu tutawaalika waje tuwatembeze maeneo yetu ambayo tunayafikiria, ili tukubaliane haraka tutaanzisha sehemu gani, ili kadri itakavyowezekana tuanze mwakani. Sehemu moja wapo ambayo tumefikiria haraka haraka ni chuo cha ufundi Dodoma kinajengwa kikubwa, ambacho Disemba tutamaliza ujenzi na kitaanza na wanafunzi 1500. Vile vile kuna chuo kipya cha TEHAMA ambacho rais wetu ameagiza kijengwe, tunakijenga pamoja na wizara inayohusika na mawasiliano pale pale Dodoma. Kwa hiyo tutaangalia vyote hivyo ni kipi ambapo tunaweza tukaanza. Kile chuo cha Dodoma ambacho tumeanza kukijenga, Disemba tunaweza tukawa tumekamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza, tunaweza tukaanza nacho. Sasa tutakachohitaji ni kuona kama wataalamu wao wako tayari kuja pale, kwa sababu wanasema watahitaji nyumba mahali pa kukaa na watahitaji kuona watoto wao watasoma wapi ili wakae hapo waanze mafunzo mara moja. Na dhana hii walionao ni kwamba chuo kiendelea baada ya muda kinaweza kuwa ni sehemu ya mfumo wetu wa elimu tu na kikaingia kama sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo nimekuwa na furaha sana. Tumewaeleza vile vile balozi kwamba tungependa tuongeze mahusiano na vyuo vyetu vya ufundi ikiwa ni pamoja na VETA. Kwamba tupeleke walimu wetu waende kule wakaangalie nini kinaendelea na wakule waje huku wakae kwenye vyuo vyetu tubadilishane uzoefu. Na ameniambia na wenyewe wameanzisha sera mpya ya elimu na inaongozwa na waziri ambaye amekuwa waziri wa skills kwa muda kama miaka 5. Kwa hiyo nikipata fursa na nitakapoongea na rais wetu nikiweza kwenda India, nitapenda kuzungumza naye sana kuangalia jinsi ambavyo wamebadilisha elimu yao sasa hivi, kwa sababu na wenyewe tatizo ni hilo hilo, wanasema wanapata magraduates kwa mamilioni lakini hawapati ajira. Kwa hiyo wamejaribu kubadilisha kidogo mfumo wao wa elimu ili kuhakikisha kwamba wale wanaohitimu kwenye vyuo vyao wanapata ajira. Kwa kama nikiweza, kwa kweli ningependa niwahi kwenda mapema, ikiwezekana mwezi wa 8 ili mwezi wa 9 timu kutoka India ije huku. Kwa vyote vile nimefurahi sana. I really appreciate your coming, Your Excellency, and I'm looking forward to seeing you very soon to give you some feedback about these documents that you have discussed, and also perhaps to firm up dates for our visit to India. Thank you so much.
Habari za asubuhi. Good morning. Today I had an excellent meeting with His Excellency, the Education Minister, and the senior colleagues from the ministry. We discussed about education and skill development sector cooperation, but in specific about the proposal of setting up of Indian Institute of Technology in Tanzania. Over the years, we have received many students from Tanzania who come to India for higher education. And now with the new national education policy of Government of India, when the IITs are allowed to go and set up campus abroad, then of course, we We couldn't think of any other better place than Tanzania. So I met today His Excellency the Minister. He has extended wholehearted support to host IIT in Tanzania. I'm sure going forward this would be the best engineering college in the whole continent. It would be teaching not only engineering in ICT, but in range of areas like petroleum, like energy, like electrical, mechanical, civil engineering. And in India, IITs have contributed greatly for the development of India. I'm sure that would be the role of IIT Tanzania in development of the economic and social sector of Tanzania. Thank you so much. We will look forward to host His Excellency the Minister in India in the campus of IIT so that he can have a first-hand experience of the institute that we are planning to develop in Tanzania. But let me also clarify, it would be IIT Tanzania, developed by the government of Tanzania. We are just the facilitator in terms of providing the knowledge and soft infrastructure. Otherwise, it would be a real model of India-Tanzania friendship. Thank you.